Unajua mimi niko ninaunga mkono huyu aliyekuwa mume wake Martha Mwaipaja. Unajua mtu anapokuwa ametekwa nyara, kwanza sana sana, unajua shetani huwa anaangalia mahali pako wazi na anaingia. Kwa hivyo unakuja unapata Martha Mwaipaja yeye ni kutekwa nyara, ametekwa nyara. Ile nafsi yake yenye aliumbwa nayo na Mungu imeondolewa, amewekewa nafsi ingine ambaye ni ile fake, inaitwa kwa kizungu fake. Sasa ndo unakuja unapata ile nafsi iko ndani ya Martha Mwaipaja, sio ile yake original. Na ndo unapata hii ya shetani ndo iko inafanya kazi ndani yake. Na ndo unaona ukiangalia huyu Joan ni remote ya Martha Mwaipaja. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, ukiangalia mtu kama Christine Shusho. Christine Shusho mimi ninaunga mkono mumewe aliyekuwa mumewe Martha Mwaipaja kusema Christine Shusho yeye ndo kocha wake. Maana unajua ukiangalia huyu Christine Shusho yeye ni kocha wa Martha Mwaipaja aje? Kwa sababu gani? Yeye yuko anaunga mkono, anamuunga mkono kwa kitu, kwa uovu ambaye anafanya, na yeye anajiita mchungaji. Kumaanisha ukiangalia mume wa Martha Mwaipaja yeye ni mchungaji ambaye amepakwa mafuta na Mungu. Ukiangalia Christine Shusho anajiita mchungaji. Tangu lini falme zipigane? Kwa lazima kukuwe na falme ya nuru na falme ya giza. Kwa hivyo mimi nikiangalia falme ya mume wa Martha Mwaipaja, aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja, hii ni ya nuru, ya giza ni ya huyu Christine Shusho. Na ndio unakuja unapata Christine Shusho yeye hataki kuachilia Martha Mwaipaja juu anajua ile siri iko hapo, yeye anajua vizuri kabisa. Na huyu Joan yeye ni next to Lucifer. Yeye anaserve Lucifer ambaye ni shetani mwenyewe. Yeye anaserve Lucifer. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, hii familia ya kina Martha Mwaipaja iliatakiwa mapema, na vile iliatakiwa mapema na huyo mama ambaye unasikia yeye alikuwa anaabudu sanamu, ambaye mamake Martha Mwaipaja na Beatrice, hao walienda kutoa shukurani kwa miungu wakifikiri wametoa kwa Mungu wa ukweli, kumbe wametoa kwa miungu ya uongo. Kwa hivyo hiyo ndio unakuja unapata kile kitu ambayo walipanda. Huyu mchungaji alipoingia katika hii familia ambayo amekuwa aliyekuwa mumewe Martha Mwaipaja, yeye aliingia kulete nuru kwa hii familia. Na ndio kwa maana unakuja unapata shetani bado ana hasira, ana hasira kabisa. Akashangaa, sisi ndio tulikuwa tunatawala hii familia, itakuwaje huyu anakuja kuingia hii familia? Mbona amekuja kutuondoa hapa mapema? Na ndo unaona waka revenge, wakatoa mume wa Martha Mwaipaja ili kukuwe na pengo. Na ndio kwa maana hii pengo ilipobaki, ambaye sasa ndo tunaona Joan sasa ndo anatawala kwa hii pengo. Maana Joan yeye unaweza muona ni mwanamke, lakini amebeba maumbile mara mbili, amebeba ya kiume na amebeba ya kike. Au ukimuona huku nje utamuona tu ni mwanamke, lakini wakiwa kwa kitanda na Martha Mwaipaja, yeye analala naye vile mwanamke, vile mwanaume analala na mwanamke. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Joan yeye ndo pepo ambaye iko imekamata Martha Mwaipaja kabisa, imemkamata. Na ndo unakuja unapata Joan yeye ni mtumishi kutoka kwa giza. Yeye aliandaliwa mapema ndo akuje sasa shetani aseme mission is accomplished. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Martha Mwaipaja, Biblia inasema vizuri sana, speak the truth ashame the devil. Ongea ukweli, mwaibishe ibilisi ambaye ni shetani. Maana shetani ni baba ya uongo, na unapoficha shetani naye ataendelea kujitukuza kwa hiyo uongo. Heri ufichue na ukuje ukombolewe na ukue huru. Ukombolewe uwe huru, maana uhuru hautapata kwa shetani. Shetani unapomuuzia nafsi yako, yeye huko hakuna kutulia. Huko mnafanyishwa kazi kama wafanyikazi, na kazi ya giza ni kazi ya kuua, ni kazi ya hiyo masturbation hizo zenye mnafanya na Joan. Hizo ndo kazi ambazo ziko katika ufalme ya giza, kazi ya kukunywa damu ya watu, eh? Kazi ya usherati ndo iko huko hivyo, kazi chafu chafu. Shetani yeye ni mchafu kama kazi zake mwenyewe. So mimi nasema hivi, Martha Mwaipaja, sisi kukushauri kwetu si ati tunakuchukia. Hata Biblia inasema yule Mungu mwenye anapenda lazima anakemea. Sasa kukukemea kwetu kunaonyesha upendo, uweze kubadilisha mienendo na uweze kubadilisha hata marafiki. Mzungu ukiangalia maandiko inasema bad company corrupt good moral. Unaona? Yani kikundi kibaya, Huwa kinaua ile uzuri ulikuwa nayo, yani ile jina nzuri ulikuwa nayo. Sasa unakuja unapata, maana kikundi chako imekuwa ni huyu Joan. Sasa unakuja unapata ile uzuri, ile jina nzuri ulikuwa nayo, ile heshima ulikuwa nayo, ndo imeondolewa. Imeondolewa. Kibali chako shetani amekinyonya, lakini bado kuna uwezekano ukimrudia Mungu na ukiri na uachane na dhambi na maovu, Mungu yuko tayari kukusamehea na ako tayari kuachilia rehema zake juu yako, maana wewe ni mtumishi wake na Mungu hawezi kubali mtumishi wake abebwe na shetani. So kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi naunga mkono huyu aliyekuwa mumewe Martha Mwaipaja ambaye ni mchungaji, ambaye ni apostle. Mimi nasema mtumishi wa Mungu, wewe endelea kumweka aliyekuwa mume wako, aliyekuwa mke wako kwenye maombi, maana katika ufalme wa mbinguni sisi hatunanga chuki na hatunanga ile kitu inaitwa kisasi. So kwa hivyo mtumishi wa Mungu, usikuwe na kisasi chochote na Martha Mwaipaja. Wewe mchukue tu ni kama mtoto wako wa kiroho. Wewe muombee, mweke kwa maombi, mtaje kwa maombi yako kile unapoomba. Wewe mtaje kwa maombi, ambia Mungu amfungue, ambia Mungu amrejeshee kipawa chake, amrejeshee jina lake, amrejeshee. Unaona? Na hapo unapofanya hayo hivyo utakuwa una serve Mungu. So kwa hivyo mimi nasema watumishi wa Mungu, mahali popote mpo, wacha tusimame na huyu dada yetu Martha Mwaipaja na tuone amekombolewa, na tuone ili pepo linaitwa Joan limetoka kwa hiyo familia na limetoka kwake. Na mimi nakwambia Martha Mwaipaja, Mungu akikukomboa na akurejeshe chako, tafadhali na wewe ukumbuke wenye wamesimama na wewe, ukumbuke tu na wenye wamesimama na wewe. Na huyu mtoto ambaye umegeuzwa uwe na roho mbaya kwake, uwe na roho ya kumwadhibu, uwe na roho ya kumwacha kama mtoto yatima, kama mtoto ambaye hana wazazi, huyu ndiyo baraka yako, huyu ndiyo baraka yako, na tunakataa adui hata mtesa wala hata muua. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Martha Mwaipaja, sisi tunakupenda. Tafadhali jitokeze, fungua moyo wako, jieleze chenye kimetendeka. Hata kama utaongea hiyo ukweli ijulikane. Joan hata akikuja na ile uongo yake hakuna mwenye atasikia, maana Mungu atakufunika na rehema zake na Mungu atakufunika na ulinzi wake. So kwa hivyo Martha Mwaipaja, usiogope ati sijui Joan atakuweka wazi. Wewe ongea ukweli, mwaibishe huyo shetani anakaa ndani ya Joan, na Mungu atakusaidia na atakupigania.